Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Hapa tupo msikiti wa Taqwa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, na leo tumetembelewa na ndugu yetu Ustadh Ghalib Muhammad aliyekuja na sadaka ya pesa kutoka kwa ndugu yetu Saleh Hamid wa Uingereza kwa ajili ya ndugu zetu wasioona. Kama mnavyoona hapa kuna darasa la wasioona kila siku ya Jumamosi, Jumapili na Jumatano. Na huyu bwana alikuja hapa msikitini na akawaona, akaguswa na ndugu zetu hawa na akapenda aweze kuwasaidia chochote. Kwa hiyo ametoa fedha paundi 200 sawa sawa na 680,000 kwa ajili yao. Na leo Ustadh Ghalib amekuja kukabidhi fedha hizo, na leo inshallah tutawapa hizo pesa hapa. Na jambo la kufurahisha ni kuwa hawa walemavu wa macho wameguswa na shida ya imamu wa msikiti wa Kipunguni B aitwaye Isa Abdul Mkwiva ambaye anasumbuliwa na matatizo ya figo. Anatakiwa apate bima ya afya yenye thamani shilingi milioni 3,600,000. Katika fedha zilizokuja ni 680,000, lakini hiyo shilingi 10,000 zitabaki shilingi 80. Wamekubali hizo shilingi 80 apewe ndugu Isa Abdul Mkwiva ili zisaidie katika kupatikana bima ya shekhe huyo. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Pamoja na hali yao ngumu, lakini wameguswa na shida za imamu huyo na wako tayari kutoa shilingi 80,000. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran Sheikh Imamu wa msikiti wa Masjid Taqwa Sheikh Abdul Wakati. Kama mlivyomsikia, kwa niaba ya taasisi ya Gharib Yatim Trust Fund, tukiwa kama viongozi wa taasisi ya Al Ameen Foundation, tumefikishiwa mzigo kwa ajili ya program ya Blind Support, kuwasaidia ndugu zetu walemavu wa macho. Na hapa kama mnavyotuona tupo katika ndani ya msikiti wa Masjid Taqwa. Hawa ni ndugu zetu ambao huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata darsa, kusoma dini chini ya usimamizi wa Sheikh Abdul Wakati. Kwa hiyo inshallah tumekuja kutekeleza hiyo amana, hayo maelekezo ni miongoni mwa harakati ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Gharib Yatim Trust Fund ya UK. Kwa hiyo tunawaombea dua wale wote ambao walioshiriki katika kusaidia hili na kusaidia mengine. Mwenyezi Mungu awabariki na awazidishie pale ambapo walipotoa. Shukran wa jazakumullahu khairan. On behalf of Al Ameen Foundation, we would like to thank Sheikh Saleh Hamid for this blind support program. And today we are in Ilala. We are in Ilala Masjid Taqwa. Masjid Taqwa. We came here to give our brothers and sisters £200, £200 that you are giving us for blind support program. We would like to thank you, and also we thank Sheikh Abdul Wakat, Imam and the leader of this masjid. We thank you all. We thank you all, and we pray for Allah to bless you and to give you Jannah. This is among the program that we do together with the Gharib and Yatim Trust Fund of UK. So we thank you, we thank you, and also we ask you more to do this and this and this to make a developing in our religion and our community, Islam, Muslim community in Tanzania. Thank you. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, shukran. And now our brother here, he will say something on behalf of all sisters and brothers here, inshallah. You're welcome.
Thank you. Assalamu alaikum. I want to say a few on behalf of all blind Muslims who are studying at this Masjid Taqwa. We want to say thank you for your support from Al-Ameen Foundation in Tanzania. We say thank you for that amount you have given to us. Here we are brothers and sisters from Tanzania, and all are blind Muslims. We are here to study religion, Hadith, Fiqh, and all lessons about our religion. We say thank you for your support. Thank you for your big support of the money that you have paid to us. Thank you.
Shukran. As he said, on behalf of all sisters and brothers are here, he would like to thank you, Brother Saleh, Sheikh Saleh, and the Ngoribia Team Trustee Fund of UK for the money that you are giving them. They say thank you, thank you, and they ask Allah to give you more. So on behalf of Al Ameen Foundation, we would like to thank you and to ask you more for this program and other program for the blind support here in Tanzania. So we say another time, thank you, and we pray for you. Allah will bless you more and more. Give you a dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal dain wa adhabal qabr wa adhabal fakr. Ya hayyu ya qayyum ya hanan ya manan ya badi'a samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala, we are saying to you, we need your support for all that you have been given from the foundation that have been given from Britain, from British, you, Mr. Saleh, and your family, and all members of your family. Allah subhanahu wa ta'ala will bless you. We said thank you, and Allah subhanahu wa ta'ala will give you everything that needed the life after here, and everything that needed to all Muslims. Allah subhanahu wa ta'ala will help you, inshallah. La ilaha illallah halimul kareem. Subhana rabbal azim. Nas'aluka mujibati azaim maghfiratika wal ghanimata min kulli bir wa salamata min kulli bir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.